And the best way, I think, to participate in this event is for you to make sure that your thoughts are here. So close all the files at work for a while. Make sure that your mind is here so that you can participate emotionally, physically, and spiritually and intelligently right now, right here. As I said before, we are waiting for the guest of honor to arrive. And once she does, then we can quickly commence our program. Our program going to be very brief. I can guarantee you that, but it's going to be very powerful. So I'm expecting your full attention and also your endurance to the end.
Kutumia laini isiyosajiliwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi ndio anawasili. Ningeomba basi tusimame na tuweze kumpigia makofi mpaka atakapofika mbele, ikiwa ni ishara kwa sisi wa Afrika ya ukarimu kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Tafadhali naomba tupige makofi, na kina mama kama tunaweza tukapiga vigeregere kama Waafrika itapendeza zaidi. Naona tuna wakina mama wa kisasa, tupige vigeregere tafadhali hata kama umesahau. Safi kabisa. Tuongeze tena makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi Madam Kitolina Kipa kutoka Wizara ya Ujenzi, Usafirishaji na kitengo kinachohusiana na mawasiliano, mwenyekiti wa bodi ya TCRA, mkurugenzi mkuu mtendaji wa TCRA, mwakilishi wa mkurugenzi kutoka NIDA, wakurugenzi wakuu na wakurugenzi watendaji wa watoa huduma wa makampuni yote ya simu, watumiaji wa huduma za mitandao ya simu, wageni waalikwa, waandishi wa habari, habari za mchana. Naomba niwakaribishe rasmi katika uzinduzi wa majaribio ya usajili wa njia ya kibiometria leo tarehe 1 mwezi wa 3 katika viwanja vya Mlimani City. Na bila kupoteza wasaa, naomba sasa nimkaribishe mkurugenzi mkuu wa TCRA Engineer James Kilaba aweze kutoa maelezo mafupi ya zoezi hili na baada ya hapo kuweza kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya hotuba fupi. Mheshimiwa Engineer, karibu sana.
Jamani, habari za asubuhi. Mheshimiwa mgeni rasmi Mama Kipa ambaye unamwakilisha Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayeshughulikia mawasiliano, mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya TCRA, wanahabari wote mliopo hapa, management na maofisa wote wa TCRA, wakurugenzi watendaji wa makampuni yote ya simu ambao mko hapa leo, wawakilishi wa taasisi za serikali ambao mmeweza kuhudhuria leo, lakini pia wawakilishi wengine wa watoa huduma za mawasiliano hapa nchini, wageni waalikwa, watumiaji wa sasa wa huduma za mawasiliano na wajao, mabibi na mabwana, nirudie kusema habari za asubuhi.
Mabibi na mabwana, laini za simu za mikononi zimekuwa zikiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, mwaka 2005 kulikuwa na laini 2198, lakini baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa utoaji wa leseni unaozingatia mwingiliano wa teknolojia, laini zimeongezeka zaidi, ambapo mwaka 2007 zilikuwa laini 8252,281 na hadi kufikia Disemba 2017 laini zaidi ya milioni 40 zimekuwa mikononi mwa watu. Kupanuka kwa huduma zinazotolewa kupitia simu za mkononi kumeendeleza ustawi wa Watanzania.
Simu za mkononi zimewezesha watu kufanya miamala ya fedha ikiwa ni pamoja na kulipia huduma mbalimbali, kutuma na kupokea fedha, kuhamisha fedha kutoka akaunti za benki kwa kutumia simu na kuendeleza mijadala mbalimbali ya kiuchumi kupitia makundi mbalimbali yanayotumia mitandao ya kijamii. Hata hivyo, kama ambavyo tunafahamu, ingawaje kumekuwa na faida hizi pamoja na zile ambazo mkurugenzi mkuu alizitaja ambazo zimetokana na matumizi sahihi ya simu za mkononi, bado kuna watumiaji wachache ambao wanatumia huduma za mawasiliano vibaya kwa manufaa yao binafsi. Hawa watumiaji wanatumia mianya katika usajili wa laini za simu kujipatia laini ambazo zimesajiliwa aidha kwa majina bandia au ambazo hazijasajiliwa, na wapo wanatumia simu za mkononi kutuma ujumbe wa kashfa, matusi, kejeli, maudhi na wengine unyanyapaa. Sisi sote tumeshuhudia mambo hayo yakitokea. Nitamke kwamba tuendelee na zoezi hilo la uzinduzi wa usajili wa laini kwa mfumo wa kibiometriki. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni.
Makofi tafadhali ya nguvu kabisa. Tuongeze makofi tafadhali wakati mgeni rasmi anaelekea kuketi na kuweza kufuata utaratibu unaofuata. Naam, nafikiri hatuna haja ya kuongeza, kila mmoja amepata kitu ambacho ni cha msingi kabisa kuweza kujua ni namna gani ambavyo zoezi hili litafanyika. Kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu, kabla sijawakaribisha kusogea eneo la uzinduzi rasmi, ningeomba tumkaribishe mwanadada mahiri kabisa, mwimbaji na msanii wa nyimbo za kikwetu hapa Tanzania, Bongo Flava maarufu, dada yetu Mwasiti, ili aweze kutuimbia wimbo maalum. Kuna wimbo maalum ambao umetungwa na TCRA kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kupata basi njia mojawapo ya kuweza kuelewa tukio hili. Kwa sasa naomba nimkaribishe Mwasiti aweze kuja na kutuimbia wimbo huo maalum.
Jamani, makofi, ni wimbo wa kwetu wote huu. Nenda sasa, timiza agizo, fungua moyo wako, furaha ndipo ilipo. Epuka sasa, tabia sio lazima, sajili laini yako, muda bado upo. Ni rahisi kusajili, mpe namba ya kitambulisho halali. Nunua laini yako, muone wakala wa usajili, mpe namba ya kitambulisho halali. Utathibitisha zako taarifa kwa alama za vidole. Oh, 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 oh. Sajili kwanza, hakiki sasa, nyota 106 reli, hakiki sasa. Sajili kwanza, hakiki sasa, nyota 106 reli, hakiki sasa. Reli, hakiki sasa.